Lakini hawa watu wawili hawa, Kagame na Museveni, wana historia inayofanana fanana. Kagame na Museveni wote walikuwa rebels, watu wa msituni, wamezoea mambo ya msitu. Na kuna tuhuma kwamba hawa rebels wawili waliokuwa former rebels na sasa hivi ni raia, marais wa kiraia, ambao ni amiri jeshi mmoja wa Rwanda na mwingine ni amiri jeshi wa Uganda, wanatuhumiwa kwamba ndio wanaothamini kundi la M23 ambalo ndio linaloleta machafuko kule Congo DRC. DRC ina mizozo mingi, lakini ni nchi kubwa ambayo pengine kwa ukubwa wake watawala wa DRC Congo wanashindwa kuimiliki ile nchi kiusalama. Kwa hiyo kuna makundi mengi haramu ndani ya misitu ya Congo. Sasa je, hawa wanaotuhumiwa kwamba ndio wanaofadhili M23 ambao ndio ambao wamewasha moto kule Congo, na huu moto ni mkubwa, unaweza ukawasha Afrika Mashariki yote, unaweza ukawasha hata South Africa. Huu moto unaweza kuwasha hata Afrika ya Kati yote ikaungua, na huu moto umeshawaka. Nani atauzima? Kagame anayetuhumiwa kwamba ndiye anayethamini kundi la M23 amekana madai hayo. Museveni na yeye amekana madai hayo. Lakini hawa wazee wawili hawa ambao wanaheshimika na wana legacy ambayo wangetaka kuiacha, wasingependa legacy yao iharibike. Ni kweli waliimarisha uchumi katika nchi zao, ni kweli wametuliza nchi zao, zina amani. Uganda na Rwanda wana amani, na wangetaka hiyo legacy ibaki hivyo. Lakini mahali ambapo hawa wazee wanashindwa ni nani watamwachia baada ya wao? Kagame ameiongoza Rwanda kwa nguzo ya chuma, akiwa ni kama dikteta, mawazo yake ndio yanayotawala Rwanda. Sasa watu wanajiuliza, baada ya Kagame nani? Uganda nayo hivyo hivyo. Museveni ametuliza Uganda ndiyo, lakini je, baada ya Museveni nani atachukua Uganda na bado kuwepo na amani? Sasa inaonekana wababe hao wawili wa kivita waliokuwa former rebels sasa hivi wanataka kuundo ile legacy yao. Walikuwa wametengeneza legacy nzuri kwamba wameleta amani katika nchi zao na wametuliza nchi zao kiuchumi, uchumi umekwenda vizuri, lakini sasa wanamaliza vibaya baada ya kuvamia Kongo. Kama ni kweli, kama hawahusiki hatujui. Na hata kama hawahusiki, basi hawa wazee wawili hawa, Kagame na Museveni, wanaweza wakatuliza ama wakazima ule moto uliowashwa na M23 kule DRC Congo. Watafanyaje? Wanafanya mambo mawili. Kama kweli ni wao wanaothamini vile vita na kuunga mkono M23, wanatakiwa wakome kufanya hivyo, kwa sababu wakifanya hivyo ni hatari kwao wenyewe. Watakuwa wamemaliza vibaya na watakuwa wamejitoa madarakani wenyewe. Wanasema mgema akisifiwa tembo uliweka maji. Mgema ni wale watu wanaopanda kwenye mnazi kukata ule mnazi ambao baadaye unakuwa ni pombe. Wahenga basi walisema wale watu wakisifiwa huja wenyewe wakachukua maji wakaweka kwenye lile tembo. Watu waliwasifu kwamba ni watu wazuri, wamefanya mambo mazuri, lakini wenyewe huchota maji na kumwaga kwenye lile tembo likawa limeharibika. Ni kweli Kagame amesifika, na hata amesifika na nchi kama Uingereza, wamemsifu sana kwa sababu ameitoa nchi ya Rwanda kutoka Francophone mpaka Anglophone. Maana yake ni kwamba Rwanda walikuwa wanaongea Kifaransa, na Kagame amekubaliana na wakoloni wa Uingereza, akaitoa nchi katika ukoloni wa Kifaransa na akairudisha kwenye ukoloni wa Kiingereza. Kwa hiyo nchi ya Rwanda sasa hivi wanaongea Kiingereza kizuri hata kuliko Tanzania. Kwa hiyo alisifika na UK, na hata UK wakampongeza, wakampa nafasi ya kwamba yeye awapokee wale wakimbizi haramu wanaokwenda Uingereza warudishwe waje wakae Rwanda. Hiyo ni heshima kubwa sana. Lakini heshima hiyo sasa kwa Kagame itaondoka baada ya Marekani kuanza kuwawekea vikwazo mawaziri wake. Inaonekana hata yeye sasa analengwa kuwekewa vikwazo. Na Uingereza huwa inamfuata Marekani kile anachofanya. Kwa hiyo kwamba Amerika na nchi za magharibi waliowasifu sana hawa wazee Kagame na Museveni, sasa wameona hawa ni hatari kwa Afrika na wanaweza wakaiharibu Afrika, wameanza kuwawekea vikwazo. Kwa hiyo kama Amerika imemwekea Kagame vikwazo na mawaziri wake na yeye ndio anayelengwa, ina maana Uingereza waliomsifia na wao watajitoa. Wakijitoa kwamba hawamuungi mkono tena Kagame, Kagame atabaki katika hali ya hatari, maana tayari wameshachokoza South Africa kwa kuua majeshi yao, tayari wameshachokoza Afrika Mashariki kwa kuua majeshi ya Tanzania. Kwa hiyo watajipata mahali pabaya, kwani pamoja na ubabe wao wa kivita, nchi za Afrika Mashariki wakiamua kwa pamoja, pamoja na South Africa kuungana kuchapa M23 mpaka wafike kwenye mipaka ya Uganda na ya Rwanda na wafuate huko, wataiangusha serikali ya Rwanda na wataiangusha serikali ya Uganda. Mimi kama mtumishi wa Mungu nisingependa mambo yafike huko. Ndio nawaombea sasa Kagame na Museveni warudiwe na fahamu zao, wakae kwenye meza ya mazungumzo, ili wazime moto waliouwasha wenyewe kule DRC Congo. Wasipofanya hivyo watamaliza vibaya. Na waombea Kagame. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbariki Kagame, umsaidie awe na ufahamu. Amefanya mazuri katika nchi ya Rwanda. Mungu pia amalize vizuri, ili aachie ngazi pale Rwanda na uongozi ubadilishwe kwa njia ya amani. Asimalize kwa kuiachia Rwanda na vita mbaya zaidi ya ile aliyoikuta nayo, pamoja na Museveni. Na waweka mikononi mwako nikiombea Afrika Mashariki na DRC Congo, waliofiwa wote na wapa pole, na wale ambao wako hospitalini wamejeruhiwa, Mungu uwape nafuu, wapone haraka. Bariki nchi ya Kongo pamoja na rasilimali ulizowapa, hukuruhusu mtu yoyote achukue zile rasilimali kwa nguvu.